Mwendo, nasi wewe ndo malikia wangu na unanifaa kabisa kwenye utawala wangu.
Niache huko. Alafu wewe nisikilize kwa makini na mahusiano yangu.
Oh.
Na usinivuruge kabisa. Alafu nikome.
Afu wewe takukatakata nikufanye supu. Rudi.
Avunga. Mwache mtoto aende. Huyu ni shemeji yenu. Oa. Tulieni vijana wangu. Nahisi mnanielewa itikeli zangu. Nikiamua langu kwenye utawala wangu, hakuna boya yeyote atakayezingua. Sawa? Sisi ndio wababe wa mtaa. Hakuna fimbo aina yoyote atakayetuzingua sisi.
Kisha hamna mshikaji wangu, mimi nipo kijiweni tu hapa nimetulia. Da, mwanangu bado yani. Bado sijapigiwa hata simu yani. Mwana nipo tu sasa hivi nimepoa. Oa oa.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa?
Dudu.
Kama kawaida. Oa. Sikia mwanangu, mimi nitakucheki, ngoja nibonge na mshikaji hapa hivi. Poa.
Hey, mbona umechelewa hivyo? Na kuuliza mbona umechelewa hivyo?
Mama jamani, kwani nimechelewa sana?
Kwa hiyo unaona umewahi, si ndio?
Hapa mboga.
Na kuuliza umewahi?
Dukani mama kulikuwa na foleni.
Siku hizi dukani kuna foleni.
Mimi mwenyewe nimeshangaa.
Wewe ni sasa usiniletee mambo ya ajabu, unasikia? Wakati unaondoka nilikwambiaje?
Nimeambia ni wahi.
Sasa umecheleweshwa nini? Ehe, niambie. Alisemaje kuhusu deni lake?
Na alikuwa mkali sana. Alisisitiza tena akamwambia mwambie kesho mama yako aniletee hela. Na asipoileta hiyo hela nampandia huko huko nyumbani kwenu.
Maa kubwa. Tamlipa tu bwana. Ah. Deni kitu gani?
Sasa nipokelee mboga.
Nielekeze mwanangu kweli. Kama kawa?
Ah, maka.
Ndio. Na wewe unaenda kazini?
Ah, kwanza umenikumbusha.
Ndio.
Nilikuwa naelekea kazini ndugu yangu. Ila nipata shida kidogo.
Ndio.
Bwana, leo nimekutana na mpenzi wangu Enisa.
Enisa.
Eh, kutana naye dukani.
Kwa kukutana naye dukani ni shida basi.
Ah ah, nisikilize. Unaona? Sasa nilipokutana naye kaja mpenzi wangu yule. Nikaanza kuongea naye pale, namsalimia, tutanyana nini. Kwa dogo alikuja pale.
Ndio.
Yule dogo anaonekana ni mhuni sana. Kufika pale akaongea kihuni. Wewe mchumba unaitwa. Unaona? Sasa kaza, wadogo madharau dogo wewe. Ndio wewe dogo. Poa. Mimi siongea na mashoga. Tulia.
Anakwambia wewe songea na mashoga.
Eh, mimi hapa hivi. Afu mdogo tu yani mdogo wangu kabisa yule.
Ndio.
Dogo akatoka yule. Cheki mbele nikaona yupo na wenzake pale. Afu kuna brother mmoja yuko mbele pale. Kuna shati hivi. Sasa kwa hiyo yani shida yangu ni kwamba sielewi. Yule basi ndio alimtuma yule dogo, sijaelewa yani.
Hivi? Unamzungumzia ni mshikaji fulani hivi mrefu?
Ya, mrefu yani ile msafara kama kwao zipo kidogo nini. Yani hivyo.
Alafu nyuma nakaza na washikaji zake.
Eh, mmoja na dogo alienda pale dogo.
Kaka. Huyo mambo anaitwa Ruba. Baba, ile namba nyingine mshikaji wangu. Yaani hapa mtaani hakuna sehemu.
Oh.
Kwa hiyo pale alimuita Enisa akaenda naye akaondoka ama?
Hakuondoka yule dogo ambaye wao unaitwa. Alafu yeye Anisa alibaki pale kama dogo mnaenda kwanza. Anakuja.
Yaani yule dogo hujamletea session yoyote.
Sifanye chochote.
Yaani kaka una bahati hujamfanyia shida yoyote yule dogo.
Hey mama watoto.
Mama watoto wako nani?
Ah ah. Nini unanijibu vipi hivyo?
Nataka nikujibu.
Ndio heshima gani umeanza kujifunza mke wangu? Yaani mimi mmeo nafika, hutaki kunisalimia, umenisimamia mlangoni, halafu unanijibu kama hivyo. Unajifunza tabia gani mke wangu?
Saa ngapi sasa hivi?
Maana yani hadi sasa hivi hapa tungekuwa tunaongelea mambo mengine kabisa.
Mbona mimi sikuelewi ndugu yangu?
Kaka, yule ni mwamba anamiliki genge la wauni. Watu kibao. Na pale yani ungezingua tu kaka ungekuweka bisu. Na kingine baba kama wanamtaka wale Enisa. Yani nisikudanganye. Enisa ushamkosa. Kwa sababu Enisa ushamkosa.
nini?
Kwa sababu nisikilize, kwa sababu kwanza yule mwamba hela kwao zipo. Cha pili nguvu anayo. Yaani unaweza kufanya chochote na umpeleke popote yani.
Ah, bwana ndugu yangu mnisikilize bwana. Mimi kwenye mahusiano yangu bwana, Enisa nampenda sana. Kwa hiyo wewe unaniambia kwamba eti wakimtaka wao basi yani washaamua. Basi wamchukue tu na mimi niangalie kweli. Ah bwana ndugu yangu.
Mshikaji wangu, yani kwa usalama wako ni bora tu uangalie yaache yapite. La sivyo kaka, yani nakupoteza. Mshikaji wangu, tuna mambo mengi ya kufanya.
Ah bwana sikiliza. Hii nchi ni huru ndugu yangu. Kwa kweli mimi hilo sasa yani sitofumbia macho ndugu yangu. Yaani Enisa amchukue tu hivi na mnaona.
Wa mshikaji wangu, yani yule mwamba pale. Yaani sio wanawake tu. Ikashawahi kuchukua makampuni. Hadi na walinzi wapo, mwamba anachukua makampuni. Sembuse wewe mmoja.
Okay, sawa. Hebu yameisha ndugu yangu. Mimi shida yangu iko hapo basi. Lakini vipi lakini mambo mengine?
Mambo mengine fresh tu, lakini acha mshikaji wangu.
Basi ameshakausha basi yameisha. Tuongee mambo ya kazi sasa hivi.
Yaani saa ngapi inahusu nini?
Nijibu saa ngapi sasa hivi?
Ah, yaani kumbe unazungumzia muda ambao nimechelewa kazini.
Eh.
Ni majukumu ya kazi yamenibana. Kwa hiyo ndio maana nimeshindwa kufika kwa wakati. Kwa muda uliozoea.
Kwanzia lini wewe ukachelewa? Kwanzia lini wewe ukachelewa?
Mke wangu,
Wafanyakazi wako wachelewe na wewe uchelewe pia.
Sikiliza nikwambie. Unaelewa kabisa shughuli za kazi ni nyingi sana pale. Kwa hiyo kuna majukumu yamenibana, ndio maana nimeshindwa kufika kwa wakati nyumbani.
Hujanijibu.
Sijakujibu nini? Sinajibu hilo hapo, nimechelewa kazi. Hata kwa kujibu jibu gani lingine?
Sijakuzoea hivyo mume wangu. Hivi kuanzia lini wewe ukachelewa kazini?
Mke wangu.
We usinisogelee tena, sogeza
Tunavokaa nje hapa tunakuwa tunawafaidisha majirani. Hebu naomba tuongelee ndani tafadhali.
Uongee na mimi? Usinishike, Usinishike.
Basi.
Wanaume wengine bwana, eti wakichelewa tu wanaanza kubebishana. Sasa unadhani mimi ndo nitakuelewa au?
Sasa mimi nisipodeka kwako nitadeka kwa nani mama yangu? Tuliza basi hasira.
Mimi sio mama yako, usinishike, nimekwambia mimi sio mama yako.
Njoo basi ndani tuongelee.
Toka huko, nenda huko, usinishike, nenda peleka huko.
Mke wangu, jaribu basi kunielewa mimi mume wako. Napambana sana ili tuweze kufika level fulani hivi ambayo ni ya juu sana. Yaani najua hali yako sasa hivi sio nzuri. Kwa kujitia stress hivyo mke wangu, unakuwa unakosea.
Kumbe unaona unajua kabisa tu kwamba mimi na hali mbaya, alafu unanifanyia makusudi. Wateja wanichanganye huko na wewe unichanganye. Hivi mimi nitaishije? Au kisa mimi nakupenda eti?
Hapana, hata mimi nakupenda sana mke wangu. Kwa hiyo kwenye masuala kama madogo madogo tusameheane.
Wewe sema nakupenda hivyo. Au vimali vyako hivi ndio vinaanza kukuchanganya?
Hapana, lakini hata ni mali tumetafuta wote.
Mimi nimekusamehe, usije ukarudia tena.
Hapana, nakupenda mke wangu. Naomba nikukumbatie.
Nakupenda pia.
Naomba basi uniletee maji. Sawa. Unajua, naomba uniletee maji mama.
Kwanza inabidi ununue jagi lingine, maana hii
Sijali mke wangu, hayo mambo ya cash pesa benki. Nipe bana hela ndio bwana.
Mama.
Nini bwana? Mama mama kila wakati ah? Vipi?
Ma. Nimekuja kukuaga, nataka kwenda kwa shoga yangu Alina.
Unaniaga, unatoa taarifa?
Nakuomba mama.
Anayeomba ni yule ambaye hajajiandaa. Wewe ushajiandaa tayari. Ina maana unatoa taarifa. Ushaanza eh? Yale yale ya jana. Unaenda kufanya nini kwa Irene?
Nataka kwenda kumjulia hali.
Anaumwa au?
Alinipigia simu akadai kwamba niende.
Kwa nini yeye asije mpaka uende wewe?
Mama bwana. Kwa ndio umenikataza?
Eh, uwezo huo ninao kukuzuia.
Nakuomba basi mama.
Nusu saa huo umesharudi. Sije ukaniletea habari zako kama za jana.
Hicho tu nachokupigia mama. Bye.
Haya, msalimie watoto wengine bwana. Karibu. Karibu.
Karibu shogangu. Asante. Karibu ndani.
Karibu.
Asante. Shoga yangu upo?
Nipo, karibu.
Asante.
Karibu keti shoga yangu. Kaka. Ngoja nilete kiti.
Upo tu?
Nipo, karibu.
Shoga yangu umenisusa.
Sijakususa shoga yangu.
Hata wewe tu sema hebu ngoja tu nikamuone, lakini umenisusa.
Sijakususa shoga yangu, majukumu tu. Na hapa ndo nilikuwa natoka tu.
Okay, sawa. Nasema tu nikamuone maki nimemisi, sio kukumisi huko.
Na una bahati, yani mwenzako ndio alikuwa ishajiandaa, nataka niende huko kwenye kikoba.
We.
Eh.
Mungu wangu.
Habari za nyumbani lakini?
Safi.
Asha jambo.
Hajambo.
Anaendeleaje?
Anaendelea tu vizuri mwanangu.
Eti eh?
Vipi wewe mwanawe Nisa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Au sio?
Vipi shemu lakini?
Kwanza kwa hayo mambo hata usiniulize.
Eti eh?
Achana naye.
Sawa kabisa. Karibu.
Sasa shoga yangu. Jana si ulimwagiza Anisa dukani?
Nilimwagiza ndio.
Sasa mimi sina nikawa na mishemishe zangu. Fika pale karibu na duka nikamwona walikuwa na mwanaume.
Mwanaume?
MBABE wa mtaa, alelele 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 MBABE wa mtaa, alelele.